Halafu Mheshimiwa Mwenyekiti, Kariakoo nilishawaambia siku zote wafanyabiashara wengi ni darasa la saba, hawajui mahesabu ya kodi. Kwa hiyo kodi unaenda kutegemea utakaye mkuta leo yupo, unalipa 50, kesho 100 na za mfukoni 100, haiwezekani. Wamewaomba Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati ya bajeti wasikilizeni, wako tayari kulipa, lakini walipe kwa bei elekezi. Kama tunapata viatu kontena ni 200, tulipe yote ingie serikalini. Lakini sasa haya majadiliano kila siku, na mheshimiwa siku ile waziri mkuu akiwa pale na mimi nilikuwepo, kuna makubaliano mliweka, hamtaki kutimiza. Wasikilizeni wafanyabiashara. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi watu wa Tanzania tunafuata bidhaa Uganda, hamuoni aibu? Tunafuata bidhaa Kenya, hamuoni aibu? Bandari inatumika ya Dar es Salaam kuchukua mizigo kupeleka Uganda, halafu sisi tunavifuata Uganda kuileta Tanzania. Hii haiwezekani.